Hello Tanzania, nipende kujitambulisha mimi kama DJ Matata, mmiliki wa blog itwayo djmatata.blogspot.com ambayo ilikuwa inatarajiwa kuzinduliwa siku ya Pasaka tarehe 16 ambayo ilikuwa inafanyikia pale mjengoni la City. Nadhani pia kila mtu alijua na tulifanya matangazo kwa nguvu, na vijana pia walijaza fomu wa kutosha, na ilikuwa ikimshirikisha mzee Majuto ambaye atakuwa mzinduzi rasmi pia na kugawa zile fomu original. Lakini pia haikuwa hivyo kwa sababu ya iliyoko nje ya uwezo wangu au nje ya uwezo wa mwanadamu yoyote. Kiukweli nizungumze hivyo kwa sababu mzee Majuto kiukweli alikuwa ni mgonjwa, anaumwa, kitu ambacho kilipelekea kufanya tushindwe kumleta hapa Arusha kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa mkoani Tanga. Na kikubwa ninachozungumzia ni kwamba mzee Majuto kuumwa kwake kumechukua ukurasa mwingine katika ile blog yangu baada ya watu kusema kwamba ni uongo wa kuwa akimleta mzee Majuto na nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini kikubwa ni kwamba ni kweli mzee alikuwa anakuja hapa kwa ajili ya uzinduzi ule, lakini ugonjwa wake, anaumwa ugonjwa wa moyo ndio unamsumbua, moyo wake unamsumbua, ana tatizo la moyo. Kihalisia pia ana pressure ambayo ile pressure inampelekea kushika mishipa ya shingo na kukakamaa, kitu ambacho kilimfanya ashindwe kuja kuperform, na dokta wake alikataa na kusema kwamba hawezi kuperform au kufanya chochote kwa muda wa siku 20 na atulie tu na atumie dozi ambazo alizopewa, kwa sababu ukiangalia ugonjwa ule wa moyo au ukijumishia pressure, jumishia kukamaa, ni kweli ni mtu ambaye hawezi kufanya chochote katika stage yote. Lakini pia haikuwa hivyo tu, pia nilikuwa na familia yake na nilizungumza na mke wake, yani mke wa mzee Majuto, na alizungumzia juu ya ugonjwa wake.
Sasa kwa Kenya akakosa mtu wa kuni. Mimi ndio maana niliweza kudadisi labda katika shughuli za kibiashara ndio naye. Akaniambia kuna kijana mmoja wa Arusha. Sasa
Kweli.
je, utakuwa na mpangilio gani zaidi kutokana na afya yako? Akaniambia ngoja niangalie mimi kwa sikutaka kumwangusha. Kwa nitaongea naye mwenyewe. Ndio maana baada ya kuachana naye nikatoka basi. Sasa sijui tena akamwambia nini na kurudi nini. Lakini hali halisi ya afya yake ni mgonjwa.
Sio nzuri. Unajua ni mgonjwa, ni moyo.
Tatizo kubwa ni moyo, moyo ndio
Nimemwambia tena ile asubuhi, nikamwambia kutokana na hili swala lako la kuumwa, singependelea uende na gari. Kama ingewezekana ungeenda na ndege. Basi nikaenda nikazungumza na watu wa ndege pale, kanipa bei mpaka Arusha. Nikawa niambia bwana, mtaniwekea nafasi bwana nizungumze sana mzee. Kwa kidogo pale inanijia nyinyi mtihani. Kwa swala lingine nalofikiria pia, nilikuwa nafikiria sana mzee anaumwa, nikasema kwenye swala ukishaita watu watakusanyika, alafu asipomuona mtu bali nilikuwa kwenda kweli inanipa tayari imeharibika.
unafanya vipi?
Sasa nikawaza miezi mitatu mpaka naenda, nikawa nimezungumza naye vile.
Kwa hiyo toka umezungumza naye mpaka sasa hivi miezi 5.
Kwanza nimeomba kuhusu mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu na
Lakini pia kama mimi kama mwandaji wa tamasha lile nilipata nafasi pia kuzungumza na mzee Majuto, na alizungumzia juu ya ugonjwa wake na kuwasi kwamba atakuja Arusha tena, akisisitiza kwa msisitizo kwamba Arusha nitakuja kwa sababu yeye mwenyewe anaumwa na alikuwa anapenda sana awepo kwenye show hii ambayo ilikuwa ya uzinduzi. Na mimi kwa kuona kwamba itatokea vurugu na nini, kufanya kitu ambacho package niliyotarajia iwepo ukumbini imepungua, ikiwa nikaona kulinda amani, kuepusha vurugu na mengine watakayotokea, nikaamua kusitisha show ile. Tuende tukasikilize mzee alichokizungumza.
Mambo
ndio baba, shikamoo.
mara na matatizo haya sasa hivi naona ilikuwa inashindikana kwa sababu pesa ilikuwa ina kwenda vingine, kwa sababu ilikuwa imeshika mishipa ya kichwa ya nyuma kwenye shingo hii.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi niko tayari wewe kukusaidia. Mimi na vyeti naumwa kwanza, na dozi ya siku 20 ambayo sikufanya kazi yote, dozi ya kupumzika siku. Sasa kama ni Arusha, mimi nakuahidi mimi nitakuja Arusha moja kwa moja bila kutumia hela zenu, bila kuwategemea nyinyi, wala sio na wasiwasi. Nitaonyesha vitu vyangu hospitali na picha zangu za hospitali na vyote nitaonyesha, kila kitu nitakuja nacho.
Ili kama utaweza kuangalia hapo design ya kunisaidia, Kwa sababu kule tu watakusanyika, hamna mtawanyo wowote kwa muda wa miezi miwili nzima iliyotangazwa, hamna hali yoyote ya kuwatawanya.
Siwezi kusafiri kwa njia hali kwa hali yote, mimi siwezi nikasafiri. Mimi siwezi kukuambia udanganya bwana, mimi nakuja, siwezi. Siwezi, naumwa, siwezi. Unajua lazima mimi nimeumwa na haki zangu kwa sababu pia
Ni kweli. Ndio.
wewe nenda kwa amani, kesho panda gari ndio kwa amani. Sasa mimi baada ya siku mbili sawa.
Asante kwa kunisikiliza na niombe radhi kwa mashabiki wangu kwa tatizo ambalo lilijitokeza ambalo liko nje ya uwezo wa kimwanadamu, lakini pia vile vile pia niombe kwamba msisite kujitokeza mara baada ya tutakapotangaza show hii tena. Kwa kubwa pia niwaombe wale wote maartisti waliojaza fomu kwamba siku ya tarehe